Rais William Ruto ameirai jumuiya ya kidiplomasia kujiunga na mpango wa urejesho wa amani katika mataifa yanayoshuhudia vurugu tofauti yakiwemo Haiti, DRC na Sudan Kusini, akizitaja juhudi hizo kuwa juhudi muhimu na za kibinadamu. Akizungumza alipokuwa akitoa hotuba ya mwaka mpya ya kidiplomasia kwa wakuu wa utume na mashirika ya kimataifa Ikuluni ya Nairobi, Rais Ruto alidokeza kuwa juhudi hizo hata hivyo zimekumbwa na ukosefu wa ufadhili thabiti na hivyo basi kuwa tatizo katika operesheni hizo. Wakati huo huo, rais alitoa wito kwa pande zote mbili kwenye mgogoro unaoendelea nchini DRC kuipa kipaumbele mazungumzo na kujitoa kufikia amani ya kudumu, huku akiitaja kuwa Sudan ndiyo inafuata katika ratiba ya juhudi za amani.
Kenya is also contributing to global security through the Multinational Security Support Initiative in Haiti, demonstrating our commitment to Pan-African solidarity wherever it is needed. I invite the diplomatic community to encourage their governments to join us in this vital humanitarian and multilateral effort.
Canada remains steadfastly committed to Haiti. It is part of our neighborhood. We have invested a significant amount of money in the multi-sector security mission. That has not wavered. And we continue to look forward to working with Kenya. Very much appreciate Kenya's contribution.
There was information that wasn't correct about funding for the multinational security support mission in Haiti. As you all know, there is a lot of fake news all over the place. And this mission to Haiti became a victim of one such.
To the specific question of financing, I think the United States part of this that's at question was news of our foreign assistance pause. And what I wanted to emphasize is some of the early reports are incorrect. Yes, in fact, we have a foreign assistance pause, but the team here and in Washington, realizing the criticality of Haiti, has worked for waivers under that pause. There was a small amount of money at the UN Trust Fund, about $15 million, that was frozen, but only temporarily, and there's more than $100 million there at the Trust Fund at this time, from which the Kenyan contingent can draw. Moreover, our logistical support through our Department of Defense continues as before.